Tunaweza kusema ni kicheko kwa upande wa Simba Sport Club, lakini kwa upande wa Yanga inaweza ikawa ni huzuni mara baada ya kuweza ama wataweza kumkosa mchezaji wao, kiungo wao hatari sana mwenye machachari Bernard Morrison katika mchezo wao dhidi ya Simba. Mchezo wa watani kukosekana kwa ndimu kama Bernard Morrison tunaita ni huzuni, lakini kwa upande wa pili itakuwa ni furaha. Kwa nini Bernard Morrison atakosekana kwa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Simba Sports Club Oktoba 23? Ungana na mimi Sports Lady Rehema Kavishe kujua kwa nini hasa Bernard Morrison basi ataweza kukosa mchezo huu, ambapo kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana Bernard Morrison amefungiwa kucheza michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya utovu wa nidhamu ndani ya uwanja. Morrison ametiwa hatiani na kamati ya saa 72 kufuatia kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam FC Lusajo Mwaikenda wakati wa mchezo wa mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu uliopigwa mwanzoni mwa mwezi Septemba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiungo huyo aliyerejea Young Africans akitokea Simba Sport Club alitenda kosa hilo dhidi ya Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira pembezoni mwa lango la Azam FC. Kwa mantiki hiyo, Morrison atakosa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting Oktoba 3 na Namungo FC Oktoba 13 na Simba Sport Club Oktoba 23. Wakati huo huo, kamati ya saa 72 imepeleka kamati ya waamuzi ya TFF, mwamuzi wa kati na msaidizi wake Franka Komba kwa mchezo wa mzunguko wa tatu Young Africans dhidi ya Azam FC na mchezo wa mzunguko wa nne kati ya Tanzania Prison na Simba Ahmed Arajiga kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kumudu michezo hiyo. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo wa Tanzania Prison na Simba Black Tubuke naye amepelekwa kamati ya maamuzi kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana kuwa alishindwa kumsaidia vyema mwamuzi wakati wa mchezo. Kwa hivyo basi tempo ishushwe kidogo, Bernard Morrison hataonekana uwanjani dhidi ya Simba Sports Club. Labda tu itokee mchezo uahirishwe, mechi isogezwe mbele, alafu uchezwe mchezo mwingine dhidi ya Yanga. Morrison akikaa benchi, basi ule wa Simba ukija kuchezwa kama kiporo, yawezekana Bernard Morrison akawa miongoni. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.